Tunaendelea na mahojiano na wachezaji mbalimbali wa Simba kuelekea mechi ya dabi. Hapa niko na Ibrahim Ajibu ambaye anaweza akazungumzia hii kwa undani zaidi kwa sababu yeye amejaribu kucheza hizi dabi akiwa timu mbili tofauti. Ajibu, habari yako?
Salama, vipi?
Safi, vipi?
Fresh.
Kwanza tukiwa tunaanzia, mmejipangaje kama timu kuelekea kwenye hii dabi?
Sisi tumejipanga vizuri.
Nini mnachotegemea kwenye mechi hii?
Tunategemea kupata pointi 3.
Mashabiki wenu huko nje wana wasiwasi, ndio maana wanashindwa hata kuzungumza kwa sababu mechi ya kwanza waliamini wanaweza kushinda na wakatoa sare. Mnaweza mkawahakikishiaje kama timu?
Kuhakikisha kama timu yani ile kabisa 100% anojua matokeo ni Mwenyezi Mungu. Lakini sisi kwa maandalizi yetu kwa hapa mpaka tupofikia kuelekea katika mchezo wa Jumapili, maandalizi yetu yako vizuri, tunategemea kupata pointi 3, kushinda. Na lile lilotokea kwa upande mwingine tukawaomba radhi mashabiki wetu kwa kilichotokea. Lakini kwa safari hii naomba waje kwa nguvu, waje kutegemea pointi 3 inshallah.
Wewe umecheza hizi dabi ukiwa pande zote mbili. Ni upande gani ambao unahisi una pressure zaidi unapokuwa kwenye maandalizi ya hizi dabi?
Kila sehemu ina pressure yake. Kila sehemu ina pressure yake. Yaani kiukubwa dabi ya Dar es Salaam inakuwa kidogo inakuwa nzito sana. Kila upande inakuwa na pressure yake, lakini all in all sisi tumejiandaa vizuri na pressure, kila mtu anajua pressure ya mechi hii. Pressure tutaweka pembeni, tutacheza mechi, tutapata matokeo mazuri inshallah.
Neno moja la mwisho la kuwaambia mashabiki wenu kwamba kuelekea mechi hii.
Waje kwa nguvu kuja kusupport timu yao ya Simba. Mimi na imani wataondoka na furaha usiku wa Jumapili kutoka viwanja vya Taifa, kila mtu kuelekea majumbani kwake inshallah.
Asante.
Asante.
Zimbwe Junior, bana mambo.
Poa bro.
Swali mzee.
Shwari kabisa.
Bana tunaenda kwenye dabi. Mohamed Hussein mmoja wa wachezaji waandamizi kwenye kikosi cha Simba. Unaitazamaje dabi na timu yenu unaionaje kama captain msaidizi na mchezaji mwandamizi pia?
Kwa ujumla kwamba si timu yetu ipo vizuri kama unavyoona, tumekuwa na mechi za karibu karibu, lakini alhamdulillah tunafanya vizuri na tunaendelea kufanya vizuri. Lakini kuelekea katika mechi hiyo naweza kusema kwamba tumejiandaa na tumejiandaa kusema kweli kufanya vizuri, na tunachukulia ni mechi kati ya mechi ambazo ni kama mechi ambazo tunacheza, sababu ni pointi zile zile tatu, lakini ni naweza kusema ni special match kwa sababu ina vitu vingi, lakini kubwa kwetu ni pointi tatu na tumejiandaa vizuri.
Mohamed Hussein, wewe ni mmoja wa wachezaji ambao wanafanya, yani wachezaji wote wa Simba wanafanya vizuri tuseme sasa hivi, lakini wewe ni mtu ambaye unaiofa timu kitu cha ziada, kwa maana unapokuwa unashambulia. Nini siri ya uchezaji wako? Lakini tukiona unapokuwa unaisaidia timu kupandisha mashambulizi, nini ambacho kimekufanya wewe kuwa bora leo siku hadi siku, tukiondoa msimu mmoja tu ambao ulikuwa unakabiliwa na majeruhi?
Kikubwa ni mazoezi na kujiongeza zaidi, kwa sababu mpira sasa hivi umebadilika, mpira sasa hivi umekuwa ni wa kisasa zaidi. Kwa hiyo unapokuwa beki so na haimaanishi kwamba wewe unakuwa ni mzuiaji tu, haitoshi pekee, lakini pia unatakiwa pia uweze kuisaidia timu kipindi ambacho inashambulia. Kwa hiyo naweza kusema kwamba nipo katika majukumu hayo pia, nipo katika nafasi ya kukaba, lakini pia nipo katika nafasi ya kusaidia timu inaposhambulia.
Nikizungumzia hapo hapo, unaonekana unaiofa timu kitu kikubwa sana unapokuwa eneo la katikati. Unahisi mwalimu siku akiamua kukutumia eneo la katikati kama kiungo au mwalimu mwingine au sehemu nyingine, ukipewa nafasi ya kuitumikia nafasi kwako unaionaje?
Mimi ni mchezaji na siwezi sana kulizungumzia hilo, lakini mwalimu ndo ana maoni zaidi na maono zaidi kwa upande wangu kwamba je, kwamba kinaweka nafasi gani naweza nikaa fit zaidi, lakini kwa upande wangu mimi kwa sasa bado na focus sana na nafasi yangu ambayo nacheza kwa sasa hivi. Nafikiri ni jambo zuri na jambo jema kwanza kuliko kufikiria nafasi zingine, kwa sababu kila nafasi ina mtu na kila nafasi ina mtu sahihi. Kwa hiyo kwanza bado napambania nafasi yangu.
Sawa sawa. Mnapiga pasi nyingi sana na mnaonekana mna enjoy football.
Kuna muda ambao mkiwa mnapresiwa Simba huwa inaonekana kama mnapotea, lakini mkimiliki mpira huwa mnawapa timu pinzani shida sana kutafuta mpira. Hili kwenu huwa mkiwa mnamiliki vile mpira, wewe kichwani kwako au kama timu ambavyo mnaishi maisha mnavyojuana, huwa mnafeel nini mnavyokuwa mnapiga pasi nyingi sana kiasi kile?
Kwanza aina ya uchezaji wa timu ya Simba ni soka la pasi na soka la kuvutia. Na Simba ukiona siku hatumiliki mpira kwa muda mrefu, unajua kwetu mechi inakuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo sisi kama wachezaji kwanza tunahakikisha kwanza game tunaikamata kwenye kumiliki mpira, kuchezea mpira. Tukishakuwa katika position hiyo, basi game ndio tumemaliza kabisa. Kwa hiyo ndio maana na muda mwingi sana tuna force mpira tuweze kuwa na sisi, kwa sababu tunaamini mpira tukiwa nao sisi mpinzani hawezi kufunga, kwa sababu mpira tunao sisi, hawezi atafungaje wakati mpira tunao sisi. Kwa hiyo ni kitu cha kwanza ambacho tunaambiana, lakini pia licha ya kuambiana ni aina ya mpira wa timu ya Simba.
Turudi kwenye dabi. Tukiwa mnaelekea kwenye dabi, naamini umecheza dabi nyingi hizi. Nini ambacho siku moja kabla ya dabi unapoenda kulala, nini ambacho huwa kinakuja kichwani mwako?
Kikubwa kwanza huwa namuomba Mungu niweze kulala salama na kuamka salama, kwa sababu naamini kwamba nikiamka salama mambo mengine yote yataweza kuja. Nikiwa na afya njema mambo mengine yote yataweza kuja. Kwa lakini kingine ni kwamba siku ya game, napoamka siku ya game kikweli nakuwa na focus sana kwenye kuifikiria game. Yaani mara nyingi sana napokuwa na mechi huwa naicheza mechi kwanza kichwani kwangu kabla sijaenda kuicheza uwanjani. Kwa nakuwa na wish kwamba nikipata nafasi na nifanye hivi nifanye hivi. Kwa napokwenda uwanjani nakuwa kama naenda kukamilisha kile ambacho tayari nishakifikiria muda mrefu. Kwa ni hivyo.
Okay. Tunaenda sasa kwenye dabi. Wewe ni captain msaidizi na Watanzania wengi pamoja na mashabiki wa Simba wanakufuatilia. Nini ambacho unawaambia mashabiki wa Simba especially kuelekea kwenye hii game?
Kikubwa kwamba wajitokeze waje watusupport. Wajitokeze waje watusupport kwa sababu hiyo ni mechi, naweza kusema ni mechi special. Ukiachilia na mechi zote ni sababu ni mechi ya ligi na ina pointi tatu zile zile, lakini ni mechi special sababu ni watu kwanza, ni watu ambao tunafukuzana katika kuwania ubingwa. Kwa hiyo tukipata pointi zao, tukipata pointi ya mechi hiyo ya dabi, ina maana tayari tushampunguza yule ambaye tunakimbizana naye kwenye kutafuta ubingwa. Kwa hiyo waje kwa wingi, watu support, waje na vibe kubwa kwa ajili ya hiyo mechi, kuhakikisha kwamba wao na sisi tunaondoka pale tukiwa mikono juu kwamba tumeondoka na pointi tatu.